Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mtu mmoja katika kaunti ya Bomet amenusurika kifo baada ya kupewa kichapo cha mbwa na wanakijiji ambao walidai kwamba walimpata akimdhalilisha kingono kuku. Mwanahabari wetu wa Martin Kosgei ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jamaa huyu anayefahamika kama Chesoen kutoka kijiji cha Kapkwen amedaiwa kufanya ngono na kuku wawili usiku wa kuamkia leo na kukiri kufanya tendo leo akidai mwingilio wa shetani.
Aru kotaru kora kiten akang'et kwo komanai any kolalan tur anam ngokenik ayai kit nekakwai any alenchi kosom nyoetab kat.
Nilifika jioni na kwenda kulala. Nikaamua kuvuta sigara nje na kurudi kulala ndani. Punde kulikuwa na kuku wawili hapo ndani. Sijui ni shetani gani iliniingia ama ni nini. Nilijipata tu nikifanya tendo hilo.
Ko nekosom nyoetab kat bichu ale onyoiwon kat.
Wanakijiji walimiminika na kumpatia kichapo cha mbwa wakidai mikasa ya kushangaza imekuwa ikifanyika mara kwa mara, wakiwataka wazee kuingilia kati na kuwapatia mawaida vijana ambao wamefika umri wa kuoa.
Sasa tumejaribu kuuliza mbona hujaoa, akasema chai kupacha hawezi oa. Hata sasa vile wanawake wameona vile anafanya vituko kama hizi, hata kubali yeye. Labda aende sehemu zingine, aende ajisafishe kwanza ndio apate mwingine kule.
Kuna wasichana wengi hata angeenda kuwatafuta kwa huko kwa kijiji. Tumeshangaa sana.
Kama njia ya kupunguza makali ya hasira, mwenye kuku ametishia kumchukulia hatua mshukiwa huyo iwapo atakosa kufanya malipo ya kukadiria hasara.
Kuku moja ni 2,000, akitaka nisomee, nikipenda nisomee.
Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.